Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuseshi kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu, wameweza kukabidhiwa rasmi kabisa kombe lao la msimu huu ambalo wameweza kulipambania panapo. Mwanzoni kabisa uliweza kushuhudia moto na kasi ambao walikuwa nayo mpaka hivyo wamekwenda kulitwaa taji hilo la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambalo limeweza kutamatika leo, huku mechi 8 zikiweza kupigwa kwa siku hii ya leo, timu zaidi ya 16 zikiweza kuingia uwanjani na Young African ikiwemo, ambapo umekwenda kushuhudia mtanange huo ambao umepigwa pale katika jiji la Mbeya, ambapo umeweza kushuhudia dakika 90 mabao ni mawili, huku Fiston Kalala Mayele akiingia kambani pamoja na Yannick Bangala akiweza kufunga dakika za jioni kabisa, bao likawa ni bao 2-0. Sasa safari ukiachana na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa ubingwa ambao amechukua Yanga, ilikuwa inasubiriwa nani anaweza kuchukua kiatu cha kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kinara wa mfungaji bora. Sasa matokeo ya leo baada ya mchezo yote kumalizika, mabao ni 17-17. Hapa nazungumzia mitaa ya Jangwani pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Saido Ntibazonkiza mabao 17 akiwa na assist 16, huku unazungumzia Fiston Mayele yeye akiwa ameingia kambani mara 17, assist zikiwa ni 4, wameweza kufungana kwenye ufungaji bora. Safari kila mmoja na 17 17, lakini Fiston Mayele ameweza kuvunja rekodi yake ya msimu uliopita kwa kuweza kuandika mabao 17. Msimu uliopita alimaliza akiwa na mabao 16 mbele ya nyuma ya George Mpore ambaye alikuwa na mabao zaidi ya 17. Kwa hiyo Fiston Mayele ameweza kuongeza bao moja na kuvunja rekodi yake ya msimu uliopita. Sasa kipute kinakuja, nani anastahili kuweza kuchukua kiatu cha msimu huu kama mfungaji bora? Ikumbukwe ya kwamba hata uliweza kushuhudia kwa misimu kadhaa iliyopita huko katika ligi za wenzetu, kama pale England kuna wakati ilikuwepo na bato kama hili ambapo ulikwenda kushuhudia huku Mohamed Salah na huku alikuwepo Son kutoka kule Tottenham na Liverpool. Sasa hapo watu wakawa wanajiuliza nani anakwenda kutoa kiatu hiki, lakini taarifa ikufikia kwamba kamati ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara pamoja na bodi ya ligi wenyewe wanakuambia kwamba watakaa na kuweza kulichambua, kwa sababu huu ni mjadala mpana sana ili kuja kujiridhisha ni nani ambaye anastahili kuweza kuchukua moja kwa moja kiatu hiki. Lakini kwa upande wa wenzetu kule wenyewe waliweza kugawana katikati, kila mmoja akapata cha kwake na wewe akapata cha kwake, kwa sababu walistahili kuweza kuchukua wote kwa pamoja. Kwa hiyo Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza, kwa mujibu wa za ndani kabisa, unaambiwa wote wawili watapata kiatu sawa, kwa sababu wameweza kufungana magoli. Kwa hiyo watu walikuwa wakiweza kutarajia hilo huku, lakini taarifa zingine zikisema ya kwamba huenda kwa mchezo huu wa leo ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kwa Fiston Mayele kuonekana katika mitaa ya Jangwani akiwa amevaa jezi yake ya njano na kijani. Unaambiwa kwamba huenda huu ndio ukawa ndio msimu wake wa mwisho na ndio ikawa mechi yake ya mwisho akiwa na mabingwa hawa Young African. Unaambiwa kwamba timu kadha wa kadha zimeshaweza kujitokeza na Fiston Mayele anasema kwamba sasa imefikia wakati wa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine ama malisho sehemu nyingine ili kuweza kujitafuta panapo majaliwa msimu ujao katika timu nyingine. Kwa hiyo Fiston Mayele kiatu chake hiki kama akikipata basi ndio atakakipata katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara ya mwisho, kutokana na taarifa za ndani zinavyoeleza kwamba Fiston Mayele kuna moja kati ya klabu kubwa kabisa barani Afrika imeweza kumalizana naye. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka kwa pande zote mbili, Yanga na Fiston Mayele watakuja na lipi? Je, Anabaki ama anaondoka?